Karibu tena Tubone Media na leo tutazungumzia headline zinazotikisa mitandaoni. Msanii Ibraah ametangaza nia ya kuondoka Konde Gang, lakini Harmonize amedai bilioni 1 ndiye mkataba wake wa kuondoka. Hii ni kweli ama ni drama tu? Hebu tuchambue zaidi hichi kitu, na kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, usisahau kusubscribe chaneli yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification za content kali kutoka kwetu. Na leo tutaangalia kitu ambacho kina trend mtandaoni ni baada ya msanii Ibraah kutaka kuondoka Konde Gang, na kama tunakumbuka kidogo turudi nyuma kwamba msanii Ibraah alisaini Konde Gang 2020, lakini hivi majuzi tu kupitia Instagram ya Ibraah alitoa ujumbe wa mafumbo akisema kila binadamu anahitaji uhuru wake, Mungu mbele. Wakati huo huo, Harmonize ameripotiwa kusema kuwa yoyote anayetaka kuondoka Konde Gang lazima alipe bilioni 1 ili kuvunja mkataba wake. Na mashabiki wamegawanyika, wengine wanasema Harmonize anafanya haki kulingana na biashara yake, na wengine wanaamini Ibraah anapaswa kuwa uhuru. Wewe unaonaje? Na msanii Ibraah akuchoka akaandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye mtandao wake wa kijamii, ukurasa wake wa Instagram. Nitasoma. Ibraah aliandika, da, mimi nimeshindwa, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka bilioni 1. Mimi tangu nianze mziki sijawahi hata kuingiza robo ya bilioni 1. Kwa atakaye pendeza, hata ukiwa na jelo buku unisaidie. Mimi sitaki kupishana na mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kitapotea. Kwa yoyote atakayejaliwa chochote naomba anisaidie. Msanii Ibraah ameandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anataka aondoke Konde Gang na mtu yoyote mwenye kumchangia aweze kumchangia ili aweze kuondoka Konde Gang. Na hiyo ni drama tu ambazo zinatambaa mtandaoni, lakini Ibraah ameandika kwenye ukurasa wake wa Konde Gang kama anataka aondoke, lakini Harmonize ameweka wazi kwamba mtu yoyote anataka kuondoka Konde Gang lazima alipe milioni 1, alipe bilioni 1, no ni bilioni 1 ili aweze kuondoka Konde Gang. Na tumeona matukio kama haya kwenye Bongo Flava, Harmonize aliondoka WCB. Na je, wewe unahisi hili ni somo kwa Ibraah au ni changamoto mpya? Hemu drop comment yako hapo na tuone, je, wewe comment yako inasemaje? Drop comment yako na usisahau kusubscribe Tubone Media kwa update kali kama hizi hapa. Keep watching brother.